Niliwaona wanafunzi mimi. Mara nimesinzia kidogo, wanafunzi hamna. Huyu naye kaanguka hapa darasani. Mbona sielewi? We, kungwi. Kungwi. Hawana kifafa huyu. Kwani umepatwa na nini mwenzangu? Kwa sababu kuna muda mimi nimekaa zangu pale nje nikawa nasinzia. Sasa wakati nasinzia, usingizi ulipotoka tu kidogo, naangalia nakuta shule imekaa kimya, hakuna hata mwanafunzi mmoja. Nikasema labda umeondoka bila kuniambia mie. Nakuja huku darasani kukuangalia na kukuta umezima. Haya, niambie kilichokufanya umezima nini sasa?
Naomba tuondoke, hii sio sehemu salama.
Eh?
Tuondoke, hii sio sehemu salama.
Salama? Sio salama vipi tena jamani?
Wasanii, mimi na imani hisia zetu zote kwa pamoja zilitutuma kwamba huenda tukifika hapa kwa huyu binti basi tutamkuta Kisofa, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Je, nyinyi mna mtazamo gani tena?
Laza, mimi na wazo moja hivi. Fanyeni hivi, mpigieni tena, afu mimi naenda kwenye dirisha na naenda kusikilizia sauti yake kama yupo ndani au hayupo.
Zungu una akili sana. Ah, dogo nilikuwa nakuchukulia barida. Kumbe una akili sana mwanangu.
Afu wewe mboi, mimi sio dogo. Usijione una mwili na hizo bleach zinakudanganya.
Ah, taratibu eh. Zungu, wewe umetoa mawazo mazuri sana. Lakini hii kasumba yako ya kibri si nzuri. Wazo zuri sana ambalo wewe umeleta.
Tatizo lako wewe umeshazoea ugomvi. Kwenye gari ulipigana napo unataka upigane?
Ehe, simu ambayo inapiga na inashika network.
Simu ipo lelegira.
Inaita. Eh, halo.
Eh, Shunda.
Eh, sasa bwana Kisofa. Sasa kwa nini unashindwa kutuelekeza kweli kwamba wewe upo wapi?
Hivi Shunda unajielewa kweli? Eh? Wewe una akili timamu? Mimi nimekwambieje? Nimekamatwa na jangili.
I mean, unatekwa mtu kweli unazungumza na simu? Real? Ah, you are not serious. Halo. Halo? Eh, amekata.
Hapo ulikuwa unafanya nini? Kwani si nishawaambia hayupo?
Ah, hamna, ndio umetuambia hayupo, lakini kuna uthibitisho fulani tulikuwa tunahitaji tuupate.
Yaani kwamba hamniamini. Aya, unachungulia humu. Ungenikuta nimekaa vibaya. Mbona mnakuwa sio wastaarabu kaka zangu?
Kama nitakuwa nimekukwaza, nisamehe. Maana tuko tunahitaji uthibitisho kama bwana yupo humu au hayupo.
Yaani sijapenda hata kidogo.
Hujapenda? Basi sawa, nisamehe. Nisamehe. Naenda sister. Bwana director, nimeenda pale dirishani sijamsikia kabisa sauti yake.
Kwanza mtu wenyewe ameshakata simu.
Nisikize mzee, usinihofie wala usiniogope. Wasiliana na ndugu zako wote, haijalishi kwamba simu yako itazima chaji, na ikizima chaji nipe mimi, nitakupelekea chaji.
Sikiza baria. Nisikize kwa makini. Yaani ukijifanya wewe bedui, yaani mimi mwenyewe makata. Wewe umenifungia humu ndani, wewe unaniambia nisitoke, sasa umekuja na program nyingine mara ukitaka chaji uniwekee. Kwani wewe nani? Eh? Wewe unaambia kitu kinachoeleweka, unataka nini katika mwili wangu mimi? Eh? Niwe basi ijulikane umeniua, imeisha hiyo. Kuliko unavyoniweka weka unanifungia humu ndani joto joto, mimi sijisikii raha nipo katika kijumba cha udongo. Eh? Halo. Mimi naona wewe hatuelewani. Na yani
Renga jilemela, nimekumbuka kiru. Ni kwamba nilisahau kiru moja. Wakati tunatoka sokoni.
Sasa sikia.
Ndio.
Umeona binti anayekuja huyu?
Ni mzuri sana.
Yaani roho yangu imefanya pa. Kama
Kiongozi. Niache basi mimi yule wa kwanza umechukua wewe. Huyu sidai na le sana. Ni mzuri sana. Niache na mimi basi. Unataka niishe kumaliza sabuni?
Kumbe na sabuni unazijua hiyo. Na ndio maana mnatembea mambo hadharani. Ambaye kitu pepe.
Hamna bwana, sina maanisha hivyo.
Sasa sikia. Mimi wanapenda sana kutembea na vijana wangu wanaonisikiliza. Na ndio maana nimekuchukua wewe kwa sababu wewe una gharama. Uvuti sigara, unywi pombe, yani lakini nashangaa umeshaingia katika masuala ya wanawake. Huyu niachie mimi, yule kule yule. Hii inacheza patapotea kwa sababu yule simwamini, anaweza akanichanganya, akanivuruga, asipatikane.
Lakini kiongozi, ukija hapo hapo wewe unaelewa mimi kurongosa ni mbofu mdomoni. Sasa nahisi huyu itakuwa mrahisi kwangu.
We. Wewe unang'oka.
Basi sawa, wewe mchukue tu, haina shida.
Yaani wewe unang'oka.
Haina shida, wewe mchukue.
Hello mrembo.
Habari.
Hai, mambo.
Salama.
Yaani unavyoonekana kijijini hapa wewe umezaliwa na mwanangu eh?
Hii mrembo iko sidai na le sana. Msuli, bosi.
Sasa mrembo, nisikuchoshi wala nisikukere, maana kuna na ndoo huyo umetoka nayo mbali, sijajua kisima wapi. Alafu sitoshi, sisi ni wageni bwana. Sisi ni wageni kijiji hiki, ndo tumekuja jana tu. Umeona bwana?
Ugeni wenu hapa kijijini tunaufahamu, kwa sababu mgeni yote akiingia katika kijiji chetu tunajua hasa nyie ni wasanii eh?
Hapa naona hali ishachafuka hapa, nzi wengi. Unaona bana, mambo atakuwa kwa mengi. Je, unaweza kunisaidia namba yako? Je, inawezekana hapo leo?
Namba hapana.
Nini unamwangalia sana? Kwa nini hapana? Kwa sababu kama ulivyosema, mimi ni msanii na msanii maarufu nchini hapa na sio nchi hii, hata mipaka ya nchi hii. Kwa sababu nilivyokuona ulivyobeba ndoo, kuna script imenijia ghafla kichwani, nikasema namtaka binti kama huyu aliyenyoka, mweupe kama Mwarabu. Kwa hiyo unafiti kabisa. Sasa naomba nisaidie, ili unisaidie hiyo namba na mimi unisaidie kazi yangu naotaka ku.
Kama kuna issue ya kazi basi sawa, hamna tatizo.
Lakini kiongozi, ni kila kitu. Kila kitu unataka wewe kiongozi, kila kitu unataka wewe, kila kitu. Kiongozi wewe, sawa bana.
Basi asante bwana. Haya, unaweza hayo. Samani, hapo unakaa wapi? Maana hizi namba hizi mambo ya mitandao tena unaweza kasikia imefeli. Umeona bwana?
Nakaa nyumba ya pili ya tatu pale mbele imeezekwa na makuti mengi.
Nyumba ya tatu hapo mbele.
Asante. We Masai.
No.
Wewe.
Hamna kitu bosi. Hamna kitu.
Wewe.
Hamna kitu bosi wangu. Hamna kitu.
Tunapishana muda si mrefu.
Basi rajili yangu naomba unisamehe.
Wewe utaondoka kwenu.
Nisamehe rajili yangu.
Ala. Sasa hapo nimekuelewa vizuri. Ila kasumba yako ni hii moja tu. Unakumbuka nusu nusu. Itakuwa una matatizo ya kusahau. Ila sawa, unapafahamu?
Kwa kweli sijapafahamu. Lakini kwenye upande wa kujisahau bwana Relekita ni kweli.
Tatizo hilo. Haya sawa. Tuelekee kambini.
Hebu subiri kwanza. Unajua usinifanye mimi kama bulldozer. Usinifanye mimi kama sina akili timamu. Tumetoka pale darasani na kuuliza mbona tuondoke haraka, tuondoke haraka. Haya, shida nini sasa?
Yaani mimi ninachoona hiki kijiji tayari kishakuwa hatari kwetu. Hakifai kabisa. Naona mauzauza tu. Kama biashara tayari msingi ushakata. Yaani kule darasani niliponiambia niende tu nikafundishe, nimekuta wanafunzi wakubwa wana midevu.
Aje?
Mimi darasa najua la watoto wadogo, lakini niliwakuta ni wakubwa. Lakini nikaona ni kazi yangu na wewe ushaniambia nikasomeshe. Basi nikaamua kujipinda mgongo.
Nasomesha tu pale. Dakika wamenyanyuka, madamu puani, wanakuja wananifuata na shoka. Sasa nikajaribu kupiga kelele, naangalia nje, nakuta mbona kijiji wamekaa madirishani mule wanaangalia, napiga makelele, hawakujaribu hata kunisaidia. Ina maana hiki kijiji tutakuja kufa, hakuna msaada.
Sasa wewe nikuulize swali dogo. Mijanafunzi na midevu. Na umeambiwa darasa la 4B, unaenda kuwafundisha, mtu unamsalimia akuitikii, unaenda kuandika, sio nataka mwenyewe hayo mambo ya kuzimia.
Mimi wazo langu tu, naomba turudi tulikotoka.
Kurudi hiyo, hiyo itakuwa never give up hiyo. Hiyo haiwezekani hiyo. Mimi nina mpango ujue katika hii kazi yangu. Umeelewa? Mimi mpango wangu mkubwa kwamba tupate tu watoto. Ehe, kama wanne hivi. Tukishapata watoto wanne, kule tunaenda kupewa milioni 16. Sasa wewe ukiniambia mimi nirudi mwisho wa siku nirudi na njaa. Hiyo hapana. Mimi nataka tu ile nipate milioni 16. Mimi na mipango yangu, nataka nijenge nyumba mbada, eti mbada. Kibada.
Hivi nilikuwa ninaota au ndo uhalisia? Maana sio kwa mauzauza haya. Mara tukutane na changamoto location, kiongozi wetu amepotea. Mara tena tunakuja kuangiwa. Yaani hata sidhani kama tutatoka salama katika hiki kijiji.
Langu jicho, langu jicho, langu jicho, sinyanyui mdomo wangu. Na nyamaza, na nyamaza, na nyamaza, sinui mdomo wangu.
Angel. Angel.
Ule usemi wa zamani, mdomo uliponza kichwa, nagemea nayo yasije yakanikuta, yakanikuta. Mwenzenu na damu mbaya ya kuchukia, lipi nimefanya baya akanichukia. Langu jicho, langu jicho, langu jicho, sinyanyui mdomo wangu. Na nyamaza, na nyamaza, na nyamaza, sinui mdomo wangu. Bora ni nyamaze, bora ni nyamaze.
Wewe kijana, wewe usiniogope bwana wewe. Mimi sio mtu mbaya bwana, sawa?
Mimi nina wazo. Unajua katika uchunguzi wangu nimegundua inawezekana hii michezo atuletea yule bibi yule. Kwa nini tusiende kuanza kumnyonga yule bibi? Ndio, nisikize mie, tunamkamata kishingo chake na umeelewa eh? Akishakufa yule, sisi tunafanya mambo yetu. Kwa sababu kama nahisi hivi ametustukia fulani. Kwa sababu kuna wakati akiongea anajiamini, kichwa anakitoa. Alafu kiangalia mimi nishaminya sana bibi kama vile. Sasa yule nikimwangalia naona mbona mweupe huyu, unaweza kaminya.
Usifanye hivyo. Maana yule bibi pale ndio mwenyeji wetu. Na unajua ni mtu mzima. Kwanza yule hafai kabisa katika biashara zetu. Hata ukimwona tusaidia nini? Tufuate kilichotuleta.
Sasa wewe ufanye kitu kimoja. Pengine uende kule kwa yule mwalimu. Baada ya kufika kule ukamwambie nigie cheti changu. Tutoke hapa tuondoke sehemu nyingine, hata hapo Ngulakula au Miwaga. Kuna sehemu wanaita Ngulakula juu pale tulipapita kidogo. Hakuja changamka changamka kama huku kidogo. Najua pale tutapata watoto kwa sababu muda mwingine wanaachiwa tu watoto pale tembea tembea ovyo. Umeelewa eh?
Sasa hiyo wazo loliwaza lina kitu hilo cha kufanya. Hapa mimi sina chochote, vitu vyote viko kwa mwalimu. Niende kule kwa mwalimu nikafuatilie vyeti. Nikivipata tu safari yetu inaanzia hapo.
Ah, basi twende.
Usiniogope mwanangu. Sasa kuulize kazi moja.
Unaweza kuosha maiti?
Kuosha maiti? Hapana.
Sasa usio na wasiwasi. Mimi nataka ukanioshe maiti pale nyumbani kwangu. Usiwe na wasiwasi mwanangu. Tutakuwepo wote katika kazi ya kuosha maiti. Mimi hapa kijijini ndio kazi yangu ya kuosha maiti. Lakini kwa sasa nina nguvu yenyewe imeenda. Hata kubeba ndoo yeye siwezi. Ndio maana nataka utwende wewe, mimi nitakusimamia. Wewe ndio utakuwa mtendaji mkuu na kuelekeza. Na hili swala unalosema la njaa hamna shaka. Na hapo utakula tu.
Sawa.
Haya, twende tena.
Changamoto ni nyingi zina raundi maisha yangu, matatizo ni mengi yanayosumbua ubongo wangu. Mawazo shakuwa mengi yanaumiza akili yangu. Mazuri yangu mbona shasi, ila wanaona mabaya yangu. Napitia vitimbwi misala na bado hata sina wa kunitetea. Imani napeleka kwa Maulana, nami ipo siku ataniinua, japo ndoto zageuka mchana. Ai, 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 ai,